Changed him.
Wala haikumbadilisha kabisa, wala jamii yake hawakumbadilisha kabisa.
His relatives never changed him. Hallelujah.
Haleluya!
You don't have to refuse salvation. People don't like it.
Ati kwa sababu watu wa kwenu hawautaki.
Hallelujah.
Haleluya!
No one ever changed.
Nuhu hakubadilika kabisa,
My people refuse.
watu wangu wakatae,
But he was in the streets
lakini yeye alikuwa huko barabarani akihubiri dhambi na dhambi peke yake.
preaching sin and only sin. He never changed.
Yeye hakubadilika.
If you don't love your wife, I don't have to follow you because you are too many.
Kama humpendi mkeo, mimi sina haja ya kuwafuata kwa sababu nyinyi wengi sana.
I will love my wife.
Mimi nitampenda mke wangu.
Amen.
Amen.
I don't have to follow you because you drink too much.
Sina haja ya kukufuata tu kwa sababu nakunywa sana,
Because almost three-quarters of the Republic of Kenya is filled with drunkards.
kwa sababu najua robo tatu za watu wa Kenya imejaa tele walevi.
I don't have to change my life.
Sina haja ya kubadilisha maisha yangu.
Many people don't believe in the word of healing.
Watu wengi hawaamini katika neno la uponyaji,
That one never changes my belief in the word of God.
lakini hilo halitabadilisha kabisa imani yangu katika neno la Mungu, kwa sababu ni kweli,
Because it is true. It is the word of God and it's true.
ni neno la Mungu na ni kweli.
Now, the other time came.
Sasa wakati huo mwingine ukafika,
After the 20 years, 120 years,
baada ya hiyo miaka 120,
God loves people.
Mungu anawapenda watu.
He gave these people another 7 days.
Aliwapa hawa watu siku 7 nyingine.
I call them days of grace.
Mimi huziita siku za neema.
Amen.
Amen.
These are the times of grace.
Hizi ndizo nyakati za neema.
People seeing exactly what God said happening.
Watu wanaona kabisa vile Mungu alivyosema vikitendeka.
Animals going into the ark, and the people are evading that route.
Wanyama wakiingia ndani ya safina na watu wanakataa kuingia,
Seeing it with their own eyes
wakiona na macho yao kabisa.
For another 7 days,
Kwa siku 7 nyingine,
120 years,
miaka 120
you have refused salvation.
umeukataa wokovu.
It doesn't matter.
Haijalishi hilo.
God loves you people.
Mungu anawapenda nyi watu,
He gave these people another 7 days of grace.
akawapa hawa watu siku 7 za neema,
If they can choose life, because there are two things here on earth.
wakiweza kuchagua uzima, kwa sababu kuna vitu viwili hapa duniani,
You either choose life or death.
uchague uzima ama kifo.
You can choose curse or blessings.
Unaweza kuchagua baraka ama laana, huwezi kuwa katikati, haiwezekani.
You cannot be neutral. It is impossible. You are either in hell or in heaven.
Ni uwe mbinguni ama uwe jehanamu,
You are either cursed or being blessed.
ubarikiwe ama ulaaniwe.
Amen.
Amen.
7 days of grace.
Siku 7 za neema.
Can't these events of today change your life?
Je, matendo ya siku hizi hayawezi kubadilisha maisha yako?
Can't these miracles happening today change your life?
Je, miujiza ya siku hizi haiwezi kubadilisha maisha yako?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You have refused salvation for too long.
Umeukataa wokovu kwa muda mrefu sana,
But these actual things happening.
lakini ni vitu kabisa vinavyotendeka.
Can't they change your life?
Je, kwa nini havibadilishi maisha yako?
It's all of this coming.
Msololo njoo hapa.
Hallelujah. This man is from Mariakani.
Huyu mtu anatoka Marekani.
Some 2 months ago, he was struck by stroke.
Miezi miwili iliyopita alishikwa na kupooza, hakuweza kutembea.
He could not walk. Part of his body got paralyzed.
Sehemu moja ya mwili wake ikapooza kabisa,
The foot, the arm, and the eye.
mguu, mkono na jicho, hakuweza kunena vizuri.
He could not talk properly. Amen.
Amen.
But I sent someone to pray for him. I didn't go myself.
Lakini nilituma mtu kwenda kumwombea, mimi mwenyewe sikuenda.
I prayed for him in absentia when the preacher is there.
Nilimwombea nilipokuwa kando, mhubiri alipokuwa kule,
And I told him not to sleep.
nikamwambia asilale.
I told him not to accept devil's works.
Nilimwambia asikubali matendo ya shetani.
When the prayer are done, let him skip up.
Maombi atakapomaliza kufanywa asimame na aruke ruke juu, wacha atembee, wacha afanye mazoezi, wacha atembee kidogo,
Let him jump up. Let him walk. Let him put practice. Let him walk around. Use his hand which was paralyzed.
atumie mkono wake uliopooza.
And God did it.
Na Mungu alitenda.
This is the hand.
Huu ndio ule mkono, huu ndio ule mguu, hili ndilo jicho.
This is the leg. This is the eye. Amen.
Amen.
These are the real works which are happening today.
Hizi ndizo kazi kamili zinazotendeka wa sasa,
This is not a Christian excitement.
si neno la kuwashawishi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is not a made-up testimony.
Huu si ushahidi, ushuhuda uliofanya kutengwa, kutengezwa.
He is here, he can testify to you.
Yuko hapa anaweza Shuhudia
Actual things which this Jesus did.
vitu kamili ambavyo Yesu alitenda.
Can't this change your attitude?
Je, hili haliwezi kugeuza mawazo yako?
Hallelujah.
Haleluya!
Can't this change your attitude
Hili haliwezi kugeuza mawazo yako
to believe that God means business
ukaamini kwamba Mungu amekusudia kabisa
and He's ready to heal because He said, I'm your healer?
na yuko tayari kukuponya, kwa sababu alisema mimi ndiye mponyaji wako.
Or you think it is a master or a Pastor Joseph's fundamentals?
Au unafikiri ni maneno tu ya hivi hivi ya Pastor Joseph hapo, mchungaji Joseph?
Hallelujah.
Haleluya, amen,
Amen. Hallelujah.
haleluya.
This is not a Christian excitement.
Hili si neno la kushawishi Wakristo.
These are real works which God has said and they're happening.
Haya ni matendo ya kweli kabisa ambayo Mungu ameyanena na yanatendeka.
This man could not read the Bible.
Huyu mtu hakuweza kusoma Biblia.
This interpreter, he was using specs.
Huyu anayetafsiri hapo alikuwa akitumia miwani,
But through the powerful hand of God,
lakini kupitia kwa mkono wa Mungu wenye uwezo
he's able to read very fluently.
leo anasoma vizuri kabisa.
Hallelujah.
Haleluya!
Can't you be changed?
Je, huwezi kubadilishwa?
Amen.
Amen.
Can't you change your attitude of believing?
Je, huwezi kubadilisha hali yako ya mawazo kuhusu kuamini?
Can't you trust that the word of God is true?
Je, unaamini kwamba neno la Mungu ni kweli?
Hallelujah.
Haleluya!
When I preach, many people say I'm too strict
Ninapohubiri watu wengi husema mimi ni mkali sana kuhusu dhambi.
on sin. It is exactly that because I don't want it.
Ni hivyo hivyo kabisa, maana siitaki dhambi.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen.
amen.
God says, I will punish sin.
Mungu anasema nitaiadhibu dhambi.
I don't have to go on short dresses because many people in Kitale go on short dresses.
Sina haja ya kuvaa marinda mafupi hata kwa sababu watu wengi Kitale wanavaa marinda mafupi.
I don't have to go naked because many people do that.
Sina haja ya kutembea uchi kwa sababu watu wengi wanafanya hivyo.
I don't want to have that modernism because many people like it.
Sina haja ya kufanya mambo leo hata kwa sababu watu wengi wanafanya hivyo.
I want to feel happy in the old-time religion.
Nataka kusikia furaha katika dini hii ya zamani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The old-time religion which changes lives, which brings restoration in your life,
Dini hii ya zamani inayobadilisha maisha, inayoleta maisha mazuri kabisa maishani mwako, inayoleta amani na furaha maishani mwako, inayoleta furaha maishani mwako.
which brings hope in your life, which brings joy in your life. Hallelujah.
Haleluya,
Which brings happiness in your own house.
inayoleta furaha kabisa katika maisha yako na nyumbani mwako.
Amen.
Amen.
Sisters,
Wadada,
should you separate with your husband because many women are doing that?
je, mtengane na waume zenu? Maana wanawake wengi wanafanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Brothers,
Wandugu,
should you divorce?
je, muachane?
Should you beat your wife?
Je, mpige wake zenu?
Because many people
Kwa sababu watu wengi,
of your age are doing that.
watu wa rika lako wanafanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Should I
Je, mimi
drink wine because many preachers drink wine?
ninywe ile waini, ile pombe hafifu, hata kwa sababu wahubiri wengi wanakunywa hiyo?
Hallelujah.
Haleluya.
Should I walk with the ladies because many preachers walk with the girls wherever they are going?
Je, mtembee na wasichana? Maana wahubiri wengi wanatembea na wasichana popote wanapokwenda.
Hallelujah. The word of God is true.
Haleluya. Neno la Mungu ni kweli.
Sin, God doesn't comprehend at all.
Mungu hakubaliani na dhambi kabisa,
And I don't care whether the whole world turns round about
na mimi sijali kama dunia yote itageuka iharibike, waingilie dhambi, mimi nitakuwa kama Nuhu wakati fulani.
to go into sin. I will be like Noah somewhere. Amen.
Amen.
You should do the same.
Uwe hivyo hivyo na wewe dada, ufanye hivyo hivyo.
Sister, you should do the same. Hallelujah.
Haleluya.
Many girls and boys
Wasichana wengi na wavulana wengi
are not honoring their parents.
hawawaheshimu wazazi wao.
Small girls at the age of even 14 today have children.
Wasichana wadogo wenye umri wa miaka 14 siku hizi wana watoto.
I believe it is not the parents' wish.
Naamini hayo si mapenzi ya wazazi wao.
But little girl,
Lakini msichana mdogo, wewe msichana mdogo,
you little girl, should you follow suit because many girls are doing that?
je, ufanye matendo mabaya kwa sababu wasichana wengi wanafanya hivyo?
You young boys, should you continue producing in the bush?
Nyinyi wavulana wadogo, je, uendelee kuzaa watoto msituni?
Because many Luhya Kikuyu this area do so.
Na Kwa sababu Waluhya wengi na Wakikuyu wakati huo wanafanya hivyo.
Okay?
Je, ni sawa?
Hallelujah.
Haleluya.
Should you do so?
Je, ufanye hivyo?
What does the word of God say?
Neno la Mungu lasemaje?
Amen.
Amen.
Many people are brewing chang'aa around.
Watu wengi wako wanatengeneza chang'aa.
And you will see even the so-called Christians also hiding at the back doors drinking.
Na utaona wale wanaoitwa Wakristo nao wakijificha huko nyuma nyuma wakinywa.
Should I drink because so many people are drinking?
Je, ninywe kwa sababu watu wengi wanakunywa?
I want to bring you the main subject of this message today.
Nataka kuletea hili lengo kamili la ujumbe huu hivi leo.
Noah spent 120 good years,
Nuhu alitumia miaka 120 kamili,
never changed by circumstances.
wala hakubadilishwa na hizo hali,
He was never changed by the people's attitudes.
wala hakubadilishwa na mawazo ya watu.
Ridiculing never changed him.
Kule kudhihakiwa hakukumbadilisha.
People continuing in sin never changed him.
Watu kuendelea katika dhambi hakukumbadilisha.
People drinking never changed him.
Kunywa watu kwa wakinywa hakukumbadilisha.
People hating their wives never changed him.
Watu waliochukia wake zao hakukumbadilisha.
Wives never being submissive to their husband never changed him.
Kukosa utiifu kwa wanawake kwa waume zao hakukumbadilisha.
People not being saved never changed him.
Watu kukataa wokovu hakukumbadilisha.
He became faithful.
Yeye alikuwa mwaminifu tu.
He knew God was faithful.
Alijua Mungu ni mwaminifu tu.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni kweli.
And if it is true, he started being faithful to the word of God.
Na ikiwa ni kweli, yeye alianza kuwa mwaminifu kwa neno la Mungu.
He knew God was not a liar.
Alijua Mungu si muongo.
God is not a human being that he should lie.
Mungu si mwanadamu kwamba anene uongo.
Amen.
Amen.
That's why I was telling you.
Hiyo ndio maana nilikuwa nikikwambia
Many people, many, many people, when they hear about the salvation of the Lord,
watu wengi wengi sana wanaposikia wokovu wa Bwana, hata sasa
even now, this moment I'm preaching,
wakati huu ni hivi sasa nikihubiri,
hallelujah, there are some, the devils are talking.
haleluya, kuna watu sasa mashetani wananena,
He thinks he can change my life.
jana fikiri anaweza kubadilisha maisha yangu, jana fikiri anaweza kunifanya mimi niokoke.
He thinks he can make me safe. It is true.
Ni kweli
There were so many skeptics
kulikuwa na watu wengi sana wa namna hiyo wakati wa Nuhu,
during Noah's time. But that one never changed the word of God.
lakini hilo halikubadilisha neno la Mungu.
So after the 7 grace days,
Sasa baada ya siku 7 za neema,
when people see with their own eyes, and they don't change, it was Noah's turn to climb the ark
watu walipokuwa wakiona kwa macho yao wenyewe na hawabadiliki, ilikuwa ni wakati wa Nuhu sasa kupanda kuingia katika safina
to that second story.
mpaka katika ile ghorofa ya pili.
The second story has a meaning.
Ghorofa ya pili ina maana yake.
Hallelujah.
Haleluya.
We preach about the Trinity.
Tunahubiri kuhusu utatu:
God the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu.
And Jesus is the way and life.
Na Yesu ndiye njia na uzima.
So now with the animals have to go through the way Jesus Christ.
Sasa Nuhu na wanyama ilikuwa ni waende katika hiyo njia ya Yesu Kristo,
Because the ark was a provision of saving people.
kwa sababu hiyo safina ilikuwa ni nafasi ya watu kuokolewa.
The way we are preaching about Jesus Christ today.
Sasa tunahubiri kuhusu Yesu Kristo leo,
But people refuse the Savior, the ark.
lakini watu wengi wanakataa huo wokovu, safina.
There are many, many people today who refuse Jesus Christ.
Kuna watu wengi leo wanaomkataa Yesu Kristo.
Jesus is the Savior of your life.
Yesu ndiye mwokozi wa maisha yako.
He is the way.
Yeye ndiye njia.
He is your life.
Yeye ndiye maisha yako.
If you refuse sin and go to Jesus, you receive that life you want.
Ukikataa dhambi uende kwa Yesu, utapokea ule uzima unaotaka, utapokea ule uponyaji unaohitaji,
You receive that healing you need. But it is after you make a step,
lakini mpaka uchukue hatua,
you have to walk to that ark, Jesus Christ.
mpaka utembee mpaka ile safina Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
The ark was a provision of saving people.
Ile safina ilikuwa ni nafasi ya wokovu wa watu.
Now when we preach Jesus today as the saving Savior,
Vile tunavyomhubiri Yesu leo kama Mwokozi aokoaye, Yesu ndiye njia ya uzima na kweli,
Jesus is the way and the life and the truth. Because what he says is the truth.
kwa sababu asemalo ni kweli,
What the Father says is the truth.
Baba asemalo ni kweli,
And Jesus came to proclaim the truth.
na Yesu alikuja kuidhihirisha hiyo kweli, alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners. But how many people, how many dear brothers and sisters can say, I come to you, Jesus?
Lakini ni watu wangapi? Ni watu wangapi wa dada na wapendwa wasemao naja kwako Yesu?
How many people can accept today that here I'm ready?
Ni watu wangapi wanaweza kubali leo kwamba niko hapa tayari?
Amen.
Amen.
You will talk and ridicule Joseph here.
Utanena halafu mdhihaki Yusufu hapa.
That preacher of Mombasa has come.
Yule mhubiri wa Mombasa amekuja.
Hallelujah.
Haleluya.